Waliivunja Sabato, wakazuiza mkono wao kutoa sadaka. Ndipo Walawi wakashindwa kufanya kazi hivyo, wakarudi nyuma kwenda kulima mashamba zao. Ndipo Nehemia akasimama kama shujaa, akaamuru malango ya Yerusalemu siku ya maandalio yafungwe. Akakusanya Walawi katika hekalu, akarudisha waimbaji kwenye kazi yao, furaha tele ikarudi humo, ndipo wakapata Roho wa Bwana. Ndipo Nehemia akasimama kama shujaa, akaamuru malango ya Yerusalemu siku ya maandalio yafungwe. Akakusanya Walawi katika hekalu, akarudisha waimbaji kwenye kazi yao, furaha tele ikarudi humo, ndipo wakapata Roho wa Bwana. Dunia yetu ya leo yapitia historia kama ile ya mababu zetu waliopitia, kama vile Nehemia alianza tengeneza katika Yerusalemu, mambo yakawa machukizo. Hata leo matengenezo yanahitajika katika familia zetu, hata kanisani machafuko nayo yamezidi. Twavunja sheria za Mungu kama mchezo, twashika maagizo yake kama kawaida. Bwana twaomba tusamehe, ndipo tutapata Roho wa Bwana. Hata leo matengenezo yanahitajika katika familia zetu, hata kanisani machafuko nayo yamezidi. Twavunja sheria za Mungu kama mchezo, twashika maagizo yake kama kawaida. Bwana twaomba tusamehe, ndipo tutapata Roho wa Bwana. Hata leo matengenezo yanahitajika katika familia zetu, hata kanisani machafuko nayo yamezidi. Twavunja sheria za Mungu kama mchezo, twashika maagizo yake kama kawaida. Bwana twaomba tusamehe, ndipo tutapata Roho wa Bwana, ndipo tutapata Roho wa Bwana.